Awe mtoto wa kike awe wa kiume, lazima asome kwa sababu taifa hili linamhitaji sana kwa mustakabali wa nchi hii. Haiwezekani Mheshimiwa Rais anatujengea madarasa katika wilaya ya Bariadi. Tulipata madarasa 117 na madawati yake. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Hapa kwenu peke yake Mheshimiwa Rais alileta shilingi milioni 40, imejenga madarasa mawili pale na madawati. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Sasa leo madarasa yale yakae bila watoto. Yaani nguvu za Mheshimiwa Rais, akaacha kununua madawa kupeleka hospitalini, akaacha kutengeneza madaraja, akaacha kununua hata vifaa vingine vya hospitalini, akaacha kujenga zahanati kwa sababu anajali sana na anapenda sana elimu. Lakini leo hii kama kuna mzazi, kama kuna mlezi, kama kuna mtoto eti haji shule bila sababu, haumwi, hili alikubariki. Kwa hiyo nawaomba, tumeanzisha operesheni hii, mkawaambie, wala sio nguvu ya soda. Kila mtoto tutamfikia kwa jina lake na mahala alipo. Tukikuta mtoto hayupo, tunamchukua mzazi mpaka atakapotuletea mtoto tutamwachia. Pelekeni salamu. Lengo letu sio baya, lengo letu tunataka watoto wa haki. Elimu ni haki ya mtoto. Tunataka mtoto apate haki yake. Mwenyezi Mungu alimjalia hekima, alimjalia uwezo, alimjalia kafaulu mtihani, anatakiwa kuendelea kusoma. Wewe unamkalisha nyumbani mtoto achunge ng'ombe. Unamkalisha mtoto wa kike, unamhesabia kwamba huyu mtoto sasa hapa alipofikia ni ng'ombe 20. Zile ambazo wewe ulikuwa umeolewa kule, kwa nini hujanani za baba yako, kwa nini kuzileta pale achunge? Tunataka sisi watoto wote warudi wapi?